Tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, siku ya kipekee duniani kwa ajili ya wanawake. Hapa si wanawake jinsia, bali kila mwanamke anayeuishi umwanamke wake, yaani superwoman. Na leo nitamwongelea mwanamke shujaa, mpambanaji, asiyechoka vitani na mafao yake hupewa bila hiana. Mwanamke huyo ni mama. Kama kuna mtu anayeyajua maumivu duniani ni mama. Yaani kama hujawahi kuwa mama, vaa kiatu cha mama utanielewa. Pamoja na mama kuwa si kitu kwa mwanaume wake, anaishi kijinga, kitumwa na hata wakati fulani amekuwa chombo kwa ajili ya manufaa ya mwanaume bila kujali utu wake, lakini bado mama husimama sambamba na wanaye. Mama alikubali kupoteza umbo lake zuri, safi na tamu, lenye mvuto alioringa nalo wakati wa ujana. Kila alipopita walimsifia, lakini aliamua kukubali shepu yake ipotee kwa ajili ya watoto. Lakini leo mtoto unatoa wapi ujasiri wa kusimama na mama ukasema kama angechelewa basi ungemzaa wewe? Huyu huyu mama aliacha maisha mazuri ya nyumbani kwao, kisha aliamua kukubali maisha ya kutangatanga na mumewe ili watoto wale. Si kwamba kwao walitembelea magari, ila kwao palikuwa na uhakika wa kula na kunywa. Aliingia kwenye maisha ya kamali, tusake tonge, tukikosa tutalala. Mama alizaa kwa uchungu, miezi 9 ya mimba. Kama amezaa watoto 5, ni miezi 45 ya mateso. Basi utasema ni kawaida, na kuleleba tuseme nini? Tafiti zinasema maumivu ya kwanza duniani ni kuchomwa moto ukiwa hai, na maumivu ya pili ni maumivu ya kujifungua. Na hapa ndipo mtia moyo napata ukichaa kidogo. Imenifanya nijione mjinga nilipolia wakati wa viboko enzi za shule kule St. Kayumba. Ule wakati wa kujifungua, mama akifinywa, akichanwa wembe au hata akichomwa sindano, utamtaka ubaya tu, hasikii maumivu yoyote. Yaani yale maumivu ya kujifungua ni babu kubwa. Alafu ajabu, unamkuta mwanaume mwenye devu lake akimtukana mama kwamba ni maskini na hamfai, bora angezaliwa sehemu nyingine. Mama wanalea kwa shida, si kila kitu watasema kwa ume zao, kwani ingekuwa usumbufu chungu mzima. Mwanaume, hebu nikupashe usichokijua. Hakuna zawadi bora unayoweza kumpatia mtoto wako kuliko kumpenda mama yake. Hakuna pigo baya kwa mtoto, hasa mdogo, kama kuona mama yake akilia. Huna namna ya kumfanya mtoto wako akupende ikiwa anaona unanyanyua mkono na kumpiga mama yake au unamtukana na kumkemea kemea. Atakuwa na uchungu moyoni, atakuchukia, atakuona wewe ni adui mbaya kabisa. Hata kama umuonyeshe mapenzi vipi, mtoto utamani apigwe yeye kuliko mama yake. Usijifanye unamuonesha mtoto kuwa unampenda na kumthamini sana, huku mama yake ambaye ni mkeo unamsema sema, unamkemea kemea, unamkosoa kosoa mbele ya mtoto na hata kumpiga kabisa, alafu utarajie mtoto atakuelewa? Hawezi. Hata umpe nini, maadamu mama yake anateseka, atateseka na mama yake. Atakuchukia, atatamani awe na nguvu amlinde mama yake dhidi yako. Hawezi kukusamehe kirahisi. Acha tabia ya kumfedhehesha mkeo na kumchukulia kama kitu duni. Ukishindana naye utashangaa nyumba nzima inakugeuka. Mama akinuna, nyumba nzima inanuna. Mama akilia, nyumba nzima simanzi. Mama akisononeka, nyumba nzima inajikunyata. Lakini mama akiwa na furaha na uchangamfu, nyumba nzima inachangamka, ni furaha tu na shangwe. Acha kusema watoto wakikua wanawapenda mama zao, mara wanamezeshwa sumu kuwa wasiwapende baba zao. Hapana, unavuna ulichokipanda, kwani hata watoto wana macho kuwa hapa baba kampiga mama, kwani nalo itabidi watumie digrii kuling'amua. Mama hukinga matusi yote na adhabu za makosa ya watoto. Baba anaweza zuia mtoto asile, lakini mama akajinyima shea yake akampa mtoto. Akina mama mlipewa nini jamani? Upendo wa agape. Baba anawaza pombe, ulabu, drafti, bao, karata na mpira. Mama ndani muda wote anawaza wanangu watakula nini? Je, watavaaje? Baba mkali, pesa ya akiba, kalipa madeni ya ulevi, hata zile pesa za malengo ni kamali na pombe tu. Mama jamani, pole sana. Ipo siku mwanao atakutoa mzigo huo.
Mama hawezi kusema kitu mara mtoto akishafanikiwa, bali inabaki kuwa sifa ya baba fulani mwanaye ni jembe, ila toto likiwa pumbavu ni la mama fulani. Angali mtaa mzima unajua baba ndiye aliyezuia mtoto kwenda shule na kudai pesa ya ada hakuna, ila ulabu na pombe bajeti yake ipo. Mama kapigania akashindwa, ila hapa ndipo utaziona akili za akiba za mwanamke shujaa aliyesimama. Mtoto atasoma tu, atakuwa kupitia kwa mjomba. Cha ajabu ni sifa kuwa kasomeshwa na mjomba, ila pesa inatoka kwa mama. Wanaume, hivi kuna muda akili hizi ni zetu kweli? Waliosomeshwa na mama zao na angali baba zao wapo, watakuwa mashahidi. Mama hukubali kulala polini kwa majirani, au wakati mwingine kukubali kujitoa sadaka, akatwe mapanga, ila hatarudi kwao ili kulinda utimamu wa watoto. Yaani liwalo na liwe, nilishafika nitoke niende wapi? Ambao mama zao hawakuwahi kuwa wavumilivu, wanajua maisha ya baada mama yao kuwatoroka yalivyokuwa. Mama wa kambo aliingia, vitisho na vichapo, mateso waliugulia watoto hao kutoka kwa mwanamke asiyojua uchungu na hao watoto. Hebu niachane na hayo, maana wengine mtalia, kwani maisha yao hayakuwa mazuri kabisa. Hatimaye leo watoto wamekuwa na wanapambana na maisha yao. Mungu kasaidia, acha mama ule mafao yako. Watoto, kama mama yako aliteleza, alikufanyia ubaya, haijalishi, ili mradi tu bado alikuacha hai, mheshimu. Nenda mwambie mama, nimekusamehe. Usingoje afe, utajuta siku zijazo. Mama yupo mara moja tu duniani. Angeweza kunywa vidonge ufe, angeweza kukutupa ukiwa mchanga, angeweza hata kukuacha utange peke yako na baba yako, yeye akaokoa usalama wa roho yake. Lakini leo ana makovu, ngeo na vilema kwa sababu yako. Alafu unapata wapi ujasiri wasijui mama hakupendi? Subiri aage dunia, ndipo utaujua ukweli wa penzi la mama yako kwako mwanaye. Rudi, usikae mbali, mama bado anakupenda. Inawezekana anashindwa kusema kwa sababu umejitenga naye. Tafuta simu mpigie, au nenda nyumbani, piga magoti, mwambie mama, nimekusamehe, unipende siku zote. Maisha ni mafupi, leo tupo, kesho hatupo rafiki. Usisubiri mama aseme mpaka hapa basi, utalaanika mpendwa. Na sisi wanaume tumfanye mke awe na furaha, ili uwe na nyumba ya furaha, watoto waliojaa furaha na uchangamfu. Basi mama kwanza. Nani asiyependa kuwa na nyumba yenye furaha? Siku nitakapopata sehemu ya kuzungumza ni wazayo kuhusu mama na thamani yake, basi nitaongea kadri ya Mungu apendavyo. Najua kuna jambo zito ndani yake. Mama, mimi mwanao Ezekia Mtia Moyo, nakupenda, nashukuru kila ulichokifanya kwa ajili yangu. Basi leo nipo hapa kwa ajili ya watu wengine. Wewe ni mama uliyebarikiwa, nami mzao wa tumbo lako nimebarikiwa. Mungu awabariki nyote mnapokwenda kuwahusudu mama zetu pamoja na madhaifu yao. Ni mimi mtoto, rafiki na kaka yenu Ezekia Mtia Moyo. Unaweza kushare ujumbe huu uwezavyo, uwafikie watu wote uwapendao, uwajuao, unaowafahamu. Mungu hata kuacha ulivyo. Kila la heri. Bye bye.